Mitatu zaidi imeopolewa kutoka mto wa Kwa Muswii, kaunti ya Makueni, baada ya lori lililokuwa na watu 10 kusombwa na maji hapo jana siku ya Ijumaa. Lori hilo lilisombwa lilipokuwa likijaribu kuvuka mto Kwa Muswii uliokuwa umefurika. Hii inaongeza idadi ya waliofariki kutokana na kisa hicho cha Ijumaa kuwa tisa. Naibu gavana wa kaunti ya Makueni Lucy Mulili akiwahutubia wanahabari katika hospitali ya kaunti ndogo ya Sultan Hamud amethibitisha kuwa watu 14 waliokolewa huku miili tisa ikiopolewa. Aidha, vikosi husika vinaendelea kutafuta miili ya wale walioripotiwa kutoweka. Kisa hiki, mtazamaji, kimejiri wakati ambapo serikali ilitangaza kuwa watu 70 walifariki na maelfu kupoteza makao yao na kutokana na mvua kubwa inaendelea nchini, lakini hivi sasa idadi ya waliofariki ni zaidi ya 80, kwani watu wengine wameripotiwa kufariki kutokana na mafuriko katika maeneo mengine ya nchi.